Ilianzia mitaa ya matajiri wa Chamazi kule Azam Complex ambako kwa mara ya kwanza ama kwa mara moja waliweza kuachana na jumla ya wachezaji sita kwa neno maarufu hivi sasa ambalo ni thank you. Niko hapa na afisa habari wa klabu ya Azam FC Hasheem Ibwe under 17 atuambie mchakato unaelekeaje. Tunaona mara baada ya thank you nyingi tumeshuhudia pia wakiendelea kumbakisha ndani ya klabu ya Azam FC Sospeter Bajana. Maneno yalikuwa mengi, pengine anaweza kuondoka kwenda kuitumikia klabu ya Simba, lakini wao wamembakisha. Niko naye hapa atatujibu mengi kweli kweli. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security, hawa ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Ukitaka ulinzi wa nyumbani, usalama wa ofisi, usalama wa kitu chochote kile, wasiliana na K4S Security. Bila kupoteza wakati, nizungumze na afisa habari wa klabu ya Azam FC under 17. Oh, under 17. Msemaji wa Azam FC. Thank you ili asisiwa pale Chamazi.
Watu wameenda na rhythm ya thank you Chamazi. Tunafurahi kwamba mpira wetu umekuwa na adabu kiasi hicho cha kujua kwamba Azam Football Club ni sehemu ya timu ambazo zinaiwakilisha vizuri ligi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, tunaweza kufanya jambo. Kusema kweli sio kitu ambacho labda tuseme tumekiasisi, lakini ni kitu ambacho fagio lililopita ni kubwa kiasi kwamba imewashtua watu. Exactly kama wakati ambako tunaenda mechi 10 bila kupoteza watu wakashtuka na Azam FC, ndivyo ambavyo wameshtuka na fagio kubwa ambalo limepita. Lakini pia kuna maingizo mapya yanaingia mazito. Nafikiri welcome pia itaasisiwa pale Chamazi, watu watafurahi. Patakuwa pazito pale.
Yaani kuna vitu ambavyo pengine watu walikuwa hawavitegemei kuviona kama kuachana na Agrey Morris ambaye ametumika kwa muda mrefu tangu ngazi ya uchezaji mpaka kukaa kwenye benchi. Baadhi ya wachezaji ambao mmefikia nao makubaliano na kuweka thank you kwenye mitandao yenu ya kijamii, mlizingatia nini hasa?
Kwanza asilimia 95 ya wachezaji ambao tumeachana nao mikataba yao imefika ukomo wa utumishi na ni declare interest. Ni watu ambao kwa heshima kubwa wamebeba bendera ya Azam Football Club popote, iwe ni ndani au nje ya Tanzania, hata majumbani. Watoto wao wanavaa jezi zetu, ndugu jamaa marafiki wanavaa jezi zetu, kila mtu anatupambania kwa nafasi yake. Agrey Morris, watu wengi wameshangaa kwa nini anaondoka. Ni mtu ambaye anajifunza ukocha. Inawezekana akawa ameondoka kwenye technical bench ya senior team leo, kesho kesho kutwa mkasikia kwamba yuko na timu zetu za vijana. Ni mtu ambaye ana heshima kubwa ndani ya kikosi chetu. Kwa taarifa ya wengi wasiofahamu ni kwamba anaondoka Azam Football Club akiwa ndiye nahodha kamili wa kikosi cha Azam FC. Wakati ambako tulikuwa tunahitaji kocha akasogezwa juu kidogo kuwa kocha msaidizi, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi ni mtu ambaye tunamshukuru sana, amekuwa na mchango mkubwa. Kali Mangonga Ongala, takwimu zimembeba, amefanya kila kitu, lakini wakati mwingine nyakati zinaamua kwamba A iwe B na B iwe C na C iwe D kwa mtiririko huu ili mfanikiwe. Kwa hiyo maamuzi magumu ambayo yamefanyika na management baada ya utumishi kukamilika kwenye mikataba ndio ambao umeleta hiyo hali halisi, lakini si kwamba ni wachezaji wabaya, sio kwamba ni management ambao haifai, sio kwamba ni watu ambao hawana mpango na sisi. Ni watu ambao wametupambania, wamepaisha vizuri bendera ya timu yetu, na we think kwamba ni watu ambao tutafanya nao kazi in future.
Idadi ya wachezaji ambao tayari mmekwisha kuachana nao imetimia kwa wale ambao tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii au bado itaendelea kutokea?
Lolote linaweza kutokea. Lolote linaweza kutokea. Kwa thank you tuombe Mungu. Yaani thank you ni kitu ambacho kinakuja kama msiba. Unajua msiba ni ghafla. Sherehe ni mipango. Unapanga leo mwezi wa 6 kwamba mwezi wa 12 nitaoa, au itakuwa send off, au itakuwa kitchen party, au itakuwa nini. Kwa hiyo kwenye msiba ghafla hapa lolote linafanyaje? Linaweza kutokea muda wote, kwa sababu bado kuna wachezaji wako kwenye mazungumzo na team. Lakini tumeanza kufanya maboresho ya kikosi chetu pia.
In terms of contract extensions. Tumeona tayari Sospeter Bajana ameshaongeza mkataba baada ya kelele za hapa na pale.
Na hapo ndo nilipokuwa nakuja hapo kwa Sospeter Bajana, kwa sababu tulikuwa tunasikia mengi huko nje kwamba ataondoka atakwenda mitaa ya Msimbazi, ataondoka atakwenda mitaa ya Msimbazi, lakini tumeshuhudia tayari mmemwongezea kandarasi.
Ile ni kama mlisema hatuendi mbali, hapa ni wapi? Mwalimu wa Madhe, hapa ni wapi? Sospeter Bajana na miaka mitatu mingine na Azam Football Club mpaka mwaka 2026. Ndiye nahodha wa kikosi chetu, mchezaji mzawa ambaye anasikia raha na starehe kupambania timu yake Azam Football Club popote muda wote. Yaani yule bwana hata ukimwamsha saa 8 usiku ukamwambia tuna mechi ya kirafiki ndotoni, anaamsha dude vile vile anavyoamsha kwenye uwanja kawaida. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwamba ni mchezaji wetu tena kwa miaka mingine mitatu. Tunashukuru kwamba nahodha wetu amebaki, lakini ijapokuwa kweli approach zilifanywa na timu zingine kadha wa kadha, na nyinyi pia waandishi wa habari mkasikia taarifa mitaani kwamba huenda akaenda sijui Simba, huenda akaenda Singida, huenda akaenda sijui timu gani, lakini Mungu ni mwema, tumekaa naye vizuri na ameamua kwamba Azam Complex Chamazi ndo nyumbani kwake, Azam Football Club ndo timu yake kwa miaka mingine mitatu. Mmeiona hiyo? Oya, mmeiona hiyo? Mitatu. Washikaji.
Ila anasema mmepambana sana, hela nyingi sana bosi amezitoa kumbakisha Sospeter Bajana.
Waliokuwa na hela nyingi pia wapo, lakini kwa nini hajaenda kwao? Kila timu inaweza kumhudumia mchezaji kwa hela nyingi, lakini passion ya mchezaji inakuja kwanza. Wapi yupo comfortable kufanya kazi? Wapi anasikia nafsi yake iko huru kuitumikia? Ndo Sospeter Bajana. Wakati mwingine unaweza kudhani kwamba labda pesa ni kila kitu, lakini kuna kile anachokiprefer mtu yeye na nafsi yake. Kwa hiyo Bajana pamoja na ofa ambazo aliwahi kupokea, pamoja na mazungumzo aliwahi kupokea, alichagua kwamba Azam Football Club niko huru na I'll be here.
Usajili wa Fei nasikia klabuni pale umehatarisha nafasi za wachezaji wengi sana. Hizi thank you hizi tuzitarajie sana kwa sababu ya usajili wa Faisal.
No, Faisal kwanza, Faila Sufi, mchezaji ambaye anamudu kucheza nafasi 5 uwanjani. Faisal anaweza kucheza namba 6, Faisal anaweza kucheza namba 8, Faisal anaweza kucheza namba 10, Faisal anaweza kuwa namba 7, Faisal anaua namba 11 bila tatizo lolote. One thing about Faisal ni kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kudeliver vile ambavyo mnataka. Again, hakuna mchezaji yoyote ambaye ameondoka kwa sababu Faisal amesajiliwa. Na sehemu kubwa ya wachezaji ambao wanazungumzwa kwamba wameondoka ili pengine kumpisha Faisal au kwa nafasi ambayo anacheza ni wachezaji ambao wote walifurahi kuona timu ina mchezaji mzawa ambaye ni wa kipaji cha hali ya juu anakuja kuongeza kitu. Kwa hiyo why would you say kwamba huyu mtu hao watu wanaondoka pengine kwa sababu Faisal anakuja? Ni maneno tu ambayo yanatengenezwa kututoa kwenye reli. Sisi Azam Football Club wenyewe na matumaini yetu ya ubingwa msimu ujao tumejikalia zetu, tunalisubiri zetu kombe, watu wanataka kututingishika. Nawaambia hivi, hatutingishiki, hiyo tunaijua hiyo. Tunaijua hiyo.
Yaani nyinyi Azam mmesimama imara.
Tuko vizuri, tuko fiti, kiti malikiti. Muda wowote mtu akitaka. Kipindi hiki sisi tuna mapumziko, sio mechi za mashindano, hamna fedhea, hamna aibu. Watu kama wanataka walete timu yao na sisi tupeleke timu yetu hii iliyokuwa nayo kabla ya kuingiza watu, tuchimbe wala mechi moja ya kirafiki afu waone.
Yaani hii Azam ya sasa hivi
Hii hapa hii ambayo mimi naweza kuua namba 9 pale Dube siko mapumziko. Hii walete timu yao tucheze pale afu tuone. Wanachojaribu ni kutufanya kujaribu pengine kututoa kwenye reli, lakini hatutatoka. Tuna timu imara, tuna uongozi imara, tunaendelea kuboresha mikataba ya wachezaji wetu. Tukimaliza kuboresha mikataba ya wachezaji wetu tunaangusha vyuma. Tunaangusha vyuma ambavyo vingine vinatoka Mauritania huko vinahamia kucheza Tanzania, vingine vinatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinahamia kucheza Tanzania. Kuna wengine wanatoka hapo sijui Algeria wanahamia kucheza Tanzania.
hadi Algeria.
Kuna wengine wanatoka Afrika Kusini hapo wanahamia kucheza Tanzania. Sasa kuna nini?
Hii Algeria ile ambayo kuna bingwa wa kombe la shirikisho.
Huko huko.
Algeria ile ambayo Kuna wachezaji hatari kama vilabu kama Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca ya kuja kucheza Azam.
Wote wana hamu, wote wana hamu ya kucheza Azam Football Club. Wote wana hamu ya kucheza Azam Football Club. Na ndio maana hatuna namna yoyote tunaweza kumkosa mchezaji yoyote sisi tukiwa tunamtaka. Sisi tunaweza kumpata, tunaweza kuishi nao, tunaweza kutoboa bila tatizo.
Na kile kishindo ambacho uliwahi kukizungumza ukasema mnachovya mboga Msimbazi, mnakwenda kuchovya mboga mitaa ya Twiga na Jangwani, bado iko pale pale, tutegemee kishindo.
Nilisema kama kuna samani kidogo, hawa watu vijana wangu hawa nao wanaulizia nani, natuma posta ya kupandisha mchezaji ambaye
Saa 12.
ngoja hapa mara moja. Tuendelee, posta ya kupanda jioni tayari. Kishindo cha kutoweza popote, Twiga, Msimbazi, usiseme kwa uoga. Twiga, Msimbazi, iwe Dodoma makao makuu ya nchi, iwe Manungu Tuliani,
Singida.
iwe Ghana, iwe Singida, kwenye alizeti, popote sisi tunaweza. Nilisema kama inabidi kuingia kwenye timu yoyote, hii ni Azam FC sasa, kama inawezekana kuingia kwenye timu yoyote ya hapa Tanzania kwenda kutoweza kwenye timu yao ili kikosi chetu kiwe imara, Yusuf Said Salim Bakhresa na Zaid Bakhresa, soma tatizo yao. Tunaingia muda wowote, popote, saa yoyote, tunafanya tulichodhamiria kufanya, alafu tunapita hivi. Lakini kama inabidi kwenda nje ya nchi kuli accomplish hilo pia tunaweza. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunakihofia kwa namna yoyote, tunao uwezo wa kufanya hivyo muda wowote. You name any player, Azam FC is the home.
Ni kweli Joy Lomalisa pamoja na Yannick Bangala, mazungumzo yako mezani na yako pahala salama.
Hiyo ngoja kwanza nishushie kidogo.
Inakuwa nzito sana.
Nasema hivi, tunazungumzwa kama miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuaccommodate wachezaji. Sisi Azam FC kuwa na wachezaji sio tatizo. Speculation za watu ndizo ambazo zinafanya kwamba ionekane kwamba pengine Azam Football Club iko kwenye mazungumzo na wachezaji. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio timu pekee ambayo inaweza kuwa accommodate kwa nafasi ya kucheza, kuwalipa vizuri. Sisi mshahara ni tarehe 21, ukichelewa sana tarehe 22 mchana.
Mringo leo tarehe 23 tayari.
Maana yake wachezaji wa Azam Football Club wako mapumzikoni, na hivi tunavyozungumza tayari wana mishahara yao mfukoni. Ni tarehe 21, ikichelewa tarehe 22 mchana. Kila mtu ana mzigo wake. Kwa hiyo watu wana speculate hivyo kwa sababu wanahisi Azam FC ndio sehemu pekee ambayo wanaweza kwenda. Mawakala nao pia wanatonyana huko kwamba tuwapige upepo Azam Football Club tuone kwamba kama wanaweza kujaa. Hatuwezi kujaa, si wachezaji ambao kwenye mipango yetu, hatuna mpango nao, hatujapokea ombi kutoka kwao la kutaka kuja Azam FC, wala sisi hatujatuma ombi la kwenda kumuulizia Bangala wala Lomalisa. Ni wachezaji wa timu nyingine, tunawaheshimu, kila mtu ashinde mechi zake.
Vipi kuhusu Sadio Kanouté pia?
Huyo mvunja kuni anacheza wapi sasa? Pale kwenye midfield kuna Isa Aliou Ndala, kuna James Akaminko, kuna Fei Toto, kuna Sospeter Bajana. Pale anaenda kucheza wapi?
Sadio aingie.
Hawezi kuwa kwenye timu yetu.
Semaji.
Hawezi.
Sawa. Na hii ya saa 12 tupe exclusive. Ni nani?
Hiki kipindi cha usajili kwanza ndio kipindi ambacho huwa tunakitumia vizuri kwenye nyakati zetu. Mosi, tusubiri muda ufike, watu waishi, wajue ni nani. Lakini tumesema kwamba nyakati hizi ni nyakati ambazo tuna extend contract za wachezaji wetu ambao wamekuwa na utumishi uliotukuka. Kwa hiyo who knows? Inawezekana ikawa sio welcome. Inawezekana ikawa sio welcome, ikawa tu ni ya kawaida, lakini tuna so.
Sawa, hivi sasa timu iko mapumzikoni. Ratiba nyingine zikoje? Lini itawasili kambini pre-season? Kwa sababu kuna baadhi ya timu tunasikia wao wanakwenda kwenye mataifa mbalimbali. Mipango ya Azam FC kwenye pre-season?
Kwanza na kuhakikishia kwamba Azam Football Club ndio timu pekee ambayo ina uhakika wa pre-season mpaka sasa hivi.
Wengine hawana.
Wanasema tu kuanzia tarehe 13 ambako tulirudi Dar es Salaam kutoka fainali kule Tanga, wachezaji wameanza kupumzika tarehe 14 na wanatarajia kurejea kambini tarehe 3 ya mwezi wa 7, ambako tarehe 4 rasmi tunaanza kambi ya pre-season kwa ajili ya msimu ujao. Tarehe 9 Mungu akipenda, timu inaruka inakula mwewe kutoka hapa kuelekea Tunis, kule Tunisia, sio mbali sana na Ufaransa, kwa ajili ya maandalizi ya kambi nje ya nchi. Sasa sisi tuna uwezo wa kwenda taifa lolote kwenda kuweka kambi. Maana chaguo la kwanza la tajiri lilikuwa Brazil. Chaguo la pili la benchi la ufundi ndani likawa pengine Belgium, Sweden ama Denmark, kwa sababu ni ukanda wa Scandinavia ambao una timu nyingi ambazo tulikuwa tunaweza pia kukutana nazo. Lakini wenzetu bahati mbaya ni kwamba wanakuwa na kalenda ya mwaka mapema, kwa hiyo hatukuwa kwenye hesabu zao. Kilichotokea ni kwamba benchi la ufundi likakubaliana twende Tunisia, kwa sababu Tunisia kuna timu nyingi za kufanya nazo mazoezi. Kuna timu nyingi ambazo zinafanana na aina ya timu ambazo tutakutana nazo kwenye michuano ya kimataifa. Ardhi ni ya Afrika, hali ya hewa ni ile ile, na tutapata muda wa kujimwaya zaidi, kwa sababu timu nyingi za Tunisia wakiwamo Esperance de Tunis tuna mahusiano nao mazuri. Kwa tunakwenda kuweka kambi kuanzia tarehe 9 Tunisia, ambayo itaanza tarehe 4 Dar es Salaam, alafu tutarudi hapa tarehe 30 ya mwezi wa 7, tunapiga tamasha letu la AZAMKA, alafu tunaamsha dude kwenye ngazi.
Yaani wiki tatu mko nje ya Tanzania.
Ai, tunaweza sisi kukaa hata miezi miwili mitatu. Uogopi?
Unatisha Azam.
Au sisi hao.
Yusuf Bakhresa ameamua.
Yusuf Said Salim Bakhresa, Omar Said Salim Bakhresa, Abubakar Said Omar Bakhresa, alafu kuna chuma kingine kinaitwa Said Bakhresa na kenyewe kimeingia humo ndani. Mzee Bakhresa mwenyewe sijamgusa.
Katulia.
Sasa tunatumia hela za wajukuu.
Zungumza na mashabiki wa Azam FC hivi sasa waelewe yale yote ambayo yanaendelea ndani ya club.
Kwanza ni watoe hofu mashabiki wetu, wasiwe wanyonge huko mtaani. Sajili zetu zitakuwa ni kubwa kama ambavyo zinazungumzwa sajili zingine, lakini pia hatutegemei kuwa na msimu wa kinyonge hata kidogo. Kumaliza nafasi ya tatu msimu uliopita na kucheza tu fainali ya kombe la shirikisho, tumejisikia vibaya kama timu, kwa sababu tulihisi kwa aina ya timu ambayo tulikuwa nayo tulikuwa tunastahili zaidi ambacho tumekipata. Though kwa timu nyingine hiyo ni achievement kubwa. Kwa hiyo hatuta disappoint msimu unaofuata, wajipige kifua, watambe kwa msimu unaokuja. Tuna vitu vingi vya kuaccomplish na wao. Uhakika wa kitu kimoja ambacho ninacho, hatutamaliza msimu bila taji. Kwenye CAF Confederation Cup tumeweka malengo ya kucheza angalau 16 bora. Cheze makundi twende 16 bora. Ikitokea tumevuka hatua hiyo kwenda hatua nyingine zaidi ni jala ya Mungu, lakini kama timu tumeset hiyo standard kwamba tutacheza makundi CAF Confederation Cup, tutaanguka kwenye 16 bora, tutakwenda kucheza na yenyewe. Baada ya hapo tuangalie Mungu ametupangia nini huko mbele. Lakini hapa nyumbani kwenye ligi kuu na kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports patachimbika. Hapa tutaonyeshana, hapa patachimbika. Yaani hapa mpaka ligi ishe.
Na huu ni miongoni mwa msimu ambao pengine Azam FC imejizolea mashabiki wengi sana.
Possibly. Kwanza wana afisa habari mjanja, wana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano smart. Yaani ukibishana na mimi kuhusu makaratasi nakupa zaka. Ukitaka tubishane ngenga nakuja mwenyewe. CEO kijana tunaye kwenye timu, tuna wachezaji wazuri, tuna tajiri smart anajua timu inataka nini, tuna timu ambayo inajua mashabiki wetu walikuwa wanataka kitu gani. Walikuwa of course hawakupata pengine matokeo mazuri kwenye baadhi ya mechi, lakini mechi muhimu zote za kutengeneza jina wachezaji wetu walitengeneza alama. Kwa hiyo we don't mind. Hichi ni kipindi ambacho tumekusanya mashabiki na msimu ujao tutakusanya sana mashabiki. Tutaanza na Azam Festival pale Chamazi kabla ya msimu mpya kuanza. Yeah.
Kabla tujaaga hapa nikurudishe nyuma kidogo pale kwenye swala la Faisal. Faisal ni rafiki sana na nyota mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele. Zipo taarifa pia kwamba anaweka kaurahisi kwa Mayele kuja kuwatumikia matajiri wa Azam FC.
Fisto ni mchezaji wa Yanga. Sawa eh? Nafikiri kama amemaliza mkataba haya, lakini tunajua yuko Tanzania kwa sababu ya Young Africans. Sisi kwetu wanyonge, sisi dhalili, hatuwezi kuwa na mchezaji kama Fisto.
Tunashukuru Mungu tuna Faila Sufi,
Mbona hii kauli imekaa kimtego sana?
tuna Faisal Salum sisi, tuna Prince Dube, tuna Idris Ilunga Mbombo. Juu pale kocha hataki amua siku nyingine nazima mimi under 17. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa kidogo tulichojaliwa bwana.
Hajanipa majibu kwamba
Hiyo haimo.
haina.
Hiyo haimo. Ila tunamshukuru Mungu kwa kidogo alichotupa.
Basi mimi nikushukuru sana semaji la matajiri wa Azam FC, bosi mwenye Brabus.
Sio moja, ziko nne.
Zile Brabus.
Ziko nne.
Bana, huyu ni afisa habari wa klabu ya Azam FC Hasheem Ibwe under 17, kwa naye hapa kuzungumza mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa, kubwa zaidi ikiwa ni usajili ambao unaendelea kufanyika klabuni hapo na kuelekea pre-season. Mimi naitwa Latifa Nafi, ale nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Acha nikwambie habari njema kutoka kwa NBC, mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Shinda mechi zako kiurahisi. Unataka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi na benki ya NBC? Tembelea tawi lolote lile ujue namna bora. Lakini pia Bob Park Latest Movies and Series wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City pale Dodoma pamoja na Mwanza. Nenda ukawe wa kwanza kupata movie zako mpya pamoja na series, bila kusahau Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi za Simba. Nenda ukachukue hapo kwa bei rahisi kabisa kwenye maduka ya Vunja Bei.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.